Hi guys, the favorite girl of all time. Happy Friday, and today we're going to talk about types of foreplays ambazo wewe na partner wako mnaweza mkazijaribu au mkazifanya ili kuweza kufanya tendo lenu liwe na hamsha hamsha. Yes, so don't go nowhere and listen to this video from the beginning to the end. Cha kwanza ambacho unaweza kufanya na partner wako is kissing. Wana science waliofanya research kipindi fulani walisema kwamba kissing ni mojawapo ya njia ambayo ni nzuri sana kuweza kufanya au kuamsha hisia za watu wawili wapendanao ambao wako katika procedure za kufanya tendo. Wanasema kissing inasaidia ku release some feel good hormones ambazo ni dopamine and oxytocin. So hii ni mojawapo ya njia nzuri sana ya kufanya au ya kuanzia kama foreplay. Cha pili ni cuddling. Cuddling ni pale ambapo wewe na mwenza wako mnakaa mnakumbatiana, mnashikana, hugs here and there. Hiyo ni mojawapo njia nzuri sana ya kuweza kufanya kama foreplay wewe na partner wako kabla ya kuingia kwenye PIV, penile in vagina. Ya tatu ni dirty talks. Dirty talks ni yale maneno ambayo ni ya hamsha hamsha, ya hamasa wewe na mpenzi wako, like "Baby, I love you, baby, I cannot wait to have you, baby," yale maneno fulani hivi ya mnato mnato ambayo yatakusaidia, yatamfanya partner wako ajisikie like apate desire ya ku have you, like it's a turn on to your partner. So ya nne ni digital stimulations. Digital stimulations ni kama wale ambao wanaangalia video zile za wakubwa wakiwa pamoja na partner wake, zinawa stimulate au zinawa turn on waweze kwenda kwenye kitendo kile ambacho wanataka kwenda kukifanya baada ya hapo. So we have four types of foreplays ambazo wewe na partner wako you can enjoy before having PIV, ambayo ni kissing, cuddling, dirty talks and digital stimulations. Tell me this weekend, what are you going to try? Also remember, hivi vitu vinatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Your turn on, desires and pleasure zinatofautiana. So the only thing that can help you to connect or to bring the gap between you two, it's a communication. So make sure that you communicate with your partner, make sure anapenda kipi katika hivyo vinne ambavyo nimemention. And if you want to explore both of them, nao ni kitu kizuri, au you want to explore one of them, it's also a beautiful thing to do. So tell me down below in the comment below, which one are you going to try this weekend among these four different type of foreplay? As I always say, women love foreplays because most of us, 90% of women, wanapata pleasure kabla ya kufanya PIV. So make sure that you explore the foreplays for your woman so as they can enjoy the tendo together. Thank you so much. If you like this video, don't